Aliwaahidi wananchi wa Pemba kwamba shirika la ndege la Air Tanzania litaleta ndege, na leo hii tumetimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ndugu wananchi, na katika nyakati mbalimbali Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ametoa maelekezo mingi kuhusu kuunganisha Pemba na Zanzibar na maeneo mengine ya ulimwenguni, na ameendelea kutumiza kuhakikisha kwamba tunaleta ndege ya Air Tanzania, na leo nyote ni mashahidi, ndege ya Air Tanzania imefika Pemba. Kweli si kweli jamani? Ninachukua fursa hii kuwaomba sana wananchi wa Pemba watumie ndege yetu ya Bombardier Q400. Msiache hizo nyingine, hizo nyingine pia ni muhimu, lakini Bombardier Q400 ndio first priority yetu. TCA, TAA, ZAA pamoja na wale wanaofanya kazi ya kuhudumia mizigo, wanaofanya kazi ya kupeleka huduma mafuta kwenye ndege, tufanye kazi kwa pamoja na tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa. Kama tutafanya kazi kama timu moja, ninaamini kabisa hakutokuwa na ucheleweshaji wa ndege popote pale. Mnafika airport, mnatumia dakika 20, mnatumia dakika 30 kuleta document kwenye ndege. Sio sahihi. Sio sahihi hata kidogo. Na most cases ukichelewesha ndege, kwa mfano ndege ya Tanzania, ukichelewesha dakika 30 hapa, maana yake nini? Unachelewesha entire route ya ndege.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Zanzibar ni kitovu muhimu cha utalii Tanzania na kinachounganisha vivutio vya fukwe, mbuga za wanyama pamoja na urithi wa kipekee katika historia na utamaduni. Ili kulihudumia soko hili kwa ufanisi, Kampuni ya Ndege Tanzania ATCL tumeweza kuongeza miruko hadi kufikia miruko 20 kwa siku na 140 kwa wiki kwenda kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi na ndani ya nje na kuweza kuiunganisha Zanzibar. Maeneo ambayo tunaunganisha moja kwa moja sasa hivi ni Johannesburg na Zanzibar, Entebbe Uganda na Zanzibar, Guangzhou China na Zanzibar, Kilimanjaro Dubai, Arusha na Dar es Salaam, sambamba na huduma za usafirishaji wa mizigo ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira ya kuanzisha safari za Pemba imekuwa ya kwa muda mrefu. Hata hivyo, jitihada hizo zilikuwa zikikabiliwa na changamoto mbalimbali za upungufu wa ndege pamoja na uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Leo tunayo furaha kubwa kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na nafahamu tulikuwa tunaongea sana kuhusiana na safari ya Pemba na nakushukuru sana. Changamoto hizo zimepatiwa suluhisho. Tunafurahi kuona safari hizi zinazinduliwa rasmi leo, tukiwa na malengo ya kuongeza machaguo kwa wateja wetu, kuchochea shughuli za kiuchumi, kuimarisha zaidi muunganiko kati ya safari ya Tanzania bara na Pemba.
Niwaambie wananchi, leo ni siku nzuri sana ya kihistoria kwenye kisiwa chetu hichi cha Pemba, kwenye shughuli yetu hii ya kuanza safari ya ndege hii ya Air Tanzania, na inakisi ile azma ya rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuifungua Pemba kiuchumi, na sisi wananchi wa Pemba tunafurahi kuwa ni sehemu ya historia hii. Dr. Mwinyi oye!
Tuitumie fursa hii ya kutumia ndege hii ya Tanzania kutoka Pemba kwenda Dubai, kwenda China, kwenda Hong Kong na sehemu nyingine duniani. Kwa hiyo tusiache fursa hii kwa sababu ni fursa adhimu kabisa. Tutakuwa hatupati shida katika shughuli zetu za biashara. Nategemea kwamba shirika la ndege la Tanzania litatupa kipaumbele wafanyabiashara wa Pemba katika ndege yao hii ili kutupa facilities zilizokuwa ni mzuri kabisa. Tunashukuru sana.
Wageni wetu haya vijana kutekeleza ndio wajibu wetu, nchini wageni wetu wenyote karibuni. Tupokeeni wageni wetu haya vijana kutekeleza ndio wajibu wetu sote, wageni wetu wenyote karibuni.